Ankali bwana, baada ya uzinduzi huo kuisha, tulipata nafasi ya kupiga story na DJ Walo B kutoka Wasafi Media pamoja na producer Mocco, na wakaongelea uzinduzi wa kundi hilo la TNC.
Na nilikuwa naimba hiyo hiyo Bongo Flava. Baadaye mpaka nakuja kubadilisha game na kuwa na DJ ni kutokana na hiyo Bongo Flava. Kwa hiyo mimi tayari nina mapenzi sana ndani yangu ya Bongo Flava, which is why ndio maana hata saa zingine nakuaga na harakati zangu za Bongo Flava, My Love for Bongo Flava Part 1 naziitaga My Love for Bongo Flava Part 2. Hizo ni show tofauti tofauti ambazo nakuwa nikiwa nafanya nakuwa napiga 100% Bongo Flava. Yote hiyo ni kwa sababu ya mapenzi tu na sio kitu kingine. Yaani mimi mwenyewe napenda Bongo Flava sana. Hata kwenye simu yangu sasa hivi nikikufungulia playlist yangu ninayosikiliza utakuta kabisa kuna playlist nimetengeneza kabisa imeandika Loved Bongo, yani ina nyimbo za Bongo Flava tu nasikiliza kuanzia za zamani na mpya. Yeah.
Unazungumzaje tukio kama la leo kubwa ambalo linawakutanisha watu mbalimbali, wasanii wa zamani, wakati wa sasa, DJs, producers, directors na vitu vingine kama hivyo? Bongo Flava Lunch.
Kiukweli hili ni tukio kubwa sana na lilikuwa ni unexpected. Mimi mwenyewe kweli siku expect kuona tukio kubwa kama hili, kwamba sikutegemea kama kuna siku tena labda nije niwaone tena Chege na Temba na Juma Nature, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa zamani nawafuatilia sana muziki wao mpaka sasa kwenye show unaona tunavyoamshaga wale kichwa kinauma damu mpaka molo sini ni mawe yao yale. Kwa hiyo kuungana kwao tena kama hivi ni kitu kikubwa sana kwenye industry na inawatia motisha hata vijana wengine huko mtaani kwenye makundi yao na nini na nini, kwamba mnatakiwa mpushi, mshikamane mikono, na hata ikitokea hitilafu ni mambo tu ya maisha, mnaweza mkaunda tena kundi baadaye mkarudiana na mkafanya kazi kama hivyo.
Kwanza hii ni kitu kikubwa sana. Hii ni heshima kama inavyoitwa, ni heshima ya Bongo Flava.
Tuko pia na
Inawezekana ikawa sio kitu ambacho tumekiona mara kwa mara. Mimi ndo kwa mara ya kwanza naona
Yeah.
inafanyika event ya design hii kwa yani iko live na kwa sababu ya kusupport, kuonyesha heshima kwa watu ambao wametutangulia pia.
Sana kwa Royal Oven, lakini ningependa kumwita mdau mwingine right now hapa hivi. Huyu mdau anatokea mitaa fulani hivi ya TikTok Manzese, ana nywele nyingi.
Kwa hiyo hii ni kubwa sana, na mimi nikiwa kama kijana, nikiwa kama mtu ambaye nimekuwa inspired na kaka zetu, ilikuwa lazima niwe hapa.
Juzi kati alisema anataka aache mziki, lakini akagaili, amerudi kwenye mziki. Bila shaka atakuwa naye anataka kuwatunuku wa jamaa kutoka TNC.
Sawa. Tumeona pia leo TNC wametambulishwa rasmi, umeelewa eh?
Medi Amadi Ali, popote ulipo mdau.
Lakini pia tayari tunafahamu kwamba wana album hawa ambao watakuja nayo ya pamoja. So far kuna namna umeshiriki kwenye pengine labda kuandaa album yao, wimbo wote maybe?
Naitwa Madi
Mimi nimeshiriki kazi nyingi sana, lakini za mtu mmoja mmoja. Kwenye kazi za mtu mmoja mmoja nimeshiriki kwa kiasi kadhaa, kwa sababu zipo tracks ambazo zilitoka na zingine ambazo hazijatoka, ila kwenye album nahisi sijashiriki. Nahisi
Unahisi? Kwa nini unahisi?
kwa sababu sina uhakika.
Okay, sawa. Speaking of Bongo Flava, kuna watu walitengeneza.
Bwana, kwanza mimi cha kwanza nafurahi kuona hawa wana pamoja na mkubwa wao hapa wamekutana tena.
Ni sound, ukisema Bongo Flava mtu anajua kabisa hii ni sound kutokea Tanzania. Lakini kadiri ambavyo maisha yanakwenda, mifumo inabadilika, sounds zinabadilika, zinakuja sounds mpya na ubaya ni kwamba, sijui niseme ni ubaya, sijui ni uzuri, ni sounds ambazo za kigeni na sisi tunakuwa tunazi entertain sana, tunazifanya sana kuliko muziki wetu wa Bongo Flava.
Nafikiri dunia nzima, Afrika nzima, Tanzania nzima inafahamu uwezo wa hawa jamaa, inafahamu kila kitu ambacho wamekifanya huko nyuma. Kwa hiyo hapa sasa hivi tutakuwa tunajaribu kukumbushana tu walivyofanya, lakini dunia nzima inalijua hilo. Pia nimefurahi leo nimekutana na watu kibao ambao sijawahi kuwaona kwa kipindi kirefu sana.
As a producer, unaona kuna athari ya sisi kuendelea kuentertain sana sounds za wenzetu kama Afrobeat na Amapiano, lakini pia as a producer unashauri tufanye nini ili kuweza kuendeleza sounds yetu ya Bongo Flava?
Unajua mitandao inatudanganya kwamba mwana yupo, mwana yupo, kumbe umemuona kwenye Instagram, TikTok, wapi huko Twitter, lakini hujamuona muda mrefu. Nimemwona John Dilinga Macro Fela, naamini pia hujamuona muda mrefu, lakini kwa sababu tumeona mtandaoni una hivyo.
Ifike wakati wa Nigeria wajue kwamba kuna Bongo Flava, ifike wakati watu wa South Africa wajue kwamba kuna Bongo Flava, na dunia na ijue kwamba kuna muziki unaitwa Bongo Flava.
Lakini mimi bwana, nawaahidi hawa machizi wangu hao, nawaahidi kwamba nitakuwa nao pamoja pindi ambapo wao watakuwa wanahitaji support yangu kwa kipindi chochote kile ambacho kitakuwa kwenye hii mizunguko yetu.
Mimi naona kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna tofauti kati ya aina ya mziki, yani kama genre, alafu kuna mabadiliko ya wakati.
Kwa hiyo nafikiri hili ni kubwa na kikubwa, tunasubiria albamu yao.
Mziki wa Bongo Flava hauwezi kufa kwa sababu Bongo Flava inawakilishwa na msanii yeyote ambaye mbongo.
Ikishatoka albamu yao, mimi nitanunua kopi za kwanza 100, nitakuwa nazo mimi hapa tu, nitajua mwenyewe pa kuzipeleka.
Kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye platform utaona kuna kitu kinaitwa Bongo Piano, utakuta Afro Piano, alafu utakuta Amapiano.
So nafikiri jambo kubwa sana. Kubwa kwa Mary.
Kwa hiyo kwa mfano kwenye Bongo Flava hiyo hiyo ina Bongo Piano.
By the way, ukizungumzia game ya Bongo Flava unazungumzia pia new generation ambayo inafanya poa sana.
Lakini pia kwenye Bongo Flava tuna wasanii wa taarabu pia ambao toka siku zote hatukuwa tunalalamika kwa sababu wapo tu.
So ladies and gentlemen, give it up kwa Dayo live right here.
Tuna hip hop. Hip hop asili yake sio Tanzania, lakini kuna hiyo Bongo hip hop, yani hip hop ya Watanzania ipo.
Dayo kama mdau aka Mandi.
Unajua hivyo eh? Sasa hivi wanaita sikumbuki vizuri, lakini kuna namna ambayo mabadiliko ya wakati lazima tuende nao tu sawa.
Yeah.
Haibadilishi kitu, haiharibu kitu chochote kwa sababu mabadiliko yanatokana na vizazi. Kwa hiyo hatuwezi kusema huu mziki tusitiki nao kila siku. Tuangalie dunia inataka nini sasa hivi. Hizi fusion ambazo zinafanyika sisi ndio tunajitafuta. Kwa hiyo ukita producer wa Kitanzania amepiga sample za mapiano akachanganya na vitu vya Bongo Flava, akachukua na vitu vya taarabu akavichanganya, ndio tunajitafuta sisi kwenda international.
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba katika maisha yangu hichi ndio kitu cha kwanza kabisa kikubwa.
Hatuwezi kwenda international kwa kitu ambacho siku zote hakikuwepo, kwa sababu sasa hivi tunaona hata Wamarekani wenyewe wanawaka na muziki wa mapiano kwa mfano, au wanawaka na muziki ya Afrobeat.
Kwanza kabisa kukutana na Bongo Flava yenyewe. Kwa sababu ukizungumzia Bongo Flava unamzungumzia mkubwa, unamzungumzia Mheshimiwa Temba Chege pamoja na Fane.
Kwa hata wao kama wanawaka, lazima tuangalie ulimwengu unataka nini kwa sasa hivi.